Kwa ajili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Baba, ukatujalie tukavuke salama kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Taifa hili ni taifa ambalo Mungu ametupa kama zawadi. Nchi nyingi za Afrika, Tanzania tumekuwa ni sehemu ya makimbilio. Niwakumbushe tu Watanzania wenzangu, kuna maisha baada ya tarehe 29. Niwakumbushe wanasiasa, niwakumbushe viongozi wa dini, kuna maisha baada ya tarehe 29. Watoto wanahitaji kwenda shule na maisha mengine yanahitaji kuendelea. Isije ikawa tarehe 29 ikawa ni chanzo cha kupoteana na familia zetu. Watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi ya vitisho, lakini nataka nikwambie tunavyo vyombo katika taifa hili ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama, mimi ninaamini na neema ambayo Mungu ametupatia Tanzania, tarehe 29 tutavuka salama. Tarehe 29 tutavuka salama. Na wewe ambaye wanakushawishi watu walioko kwenye mitandao ya kijamii juu ya maandamano na kufanya vurugu ya aina yoyote, mimi nikushauri tarehe 29 baada ya kupiga kura, mimi nitakuwepo hapa nikimshukuru Mungu, nikiamini kwamba haya tuliyoomba mahali hapa Mungu amekwenda kuyajibu na hakutatokea vurugu aina yoyote. Wajibu wa viongozi wa dini ni kuhakikisha amani inakuwepo katika taifa. Amani ikiwepo, tutaabudu tukiwa salama. Amani ikiwepo, tutafanya shughuli zetu tukiwa salama. Amani ikiwepo, uchumi wa kila mmoja utakuwa salama. Kuilinda amani ni kuyalinda maisha yetu. Haitatusaidia tarehe 29 upoteze duka lako Sido, upoteze duka lako Kariakoo, upoteze mifugo yako.
Amina. Amen.
Ilinde jamii yako. Viongozi wa serikali, viongozi wa dini, tushikamane.
Amina.
Hakuna anayefurahia mauaji, utekaji na hali yoyote ya uharibifu katika taifa. Hakuna.
Amen.
Mungu hapendi, viongozi wa dini hatupendi, lakini hata viongozi wa serikali pia nao hawapo kwa ajili ya hayo, wapo kwa ajili ya kuilinda amani.
Amen.
Kwa hiyo tuhakikishe kila mmoja awe ni mlinzi wa familia yake.
Amen.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.